Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mtazamaji wetu wa Naso TV. Hakika wakati haurudi nyuma. Leo tumekuja na kitu gani kizuri kwako ambacho tunaweza tukapata faida wote, mimi pamoja na wewe ambaye unaendelea kututazama. Langu jina ni Khairi Mpinga Shali. Mada kuu ya leo ni hisia, inahusiana na neno hisia. Hisia ni nini? Hisia inaweza kukupeleka wapi? Hisia inatengeneza, lakini hisia pia inaweza ikabomoa kile ambacho unachokizungumza. Je, ukiwa na hisia unatakiwa uwe mtu wa aina gani? Ukiwa na hisia, hisia zimempelekea mpaka kijana Ibrahimu aende akampige kofi kubwa sana. Miaka 16 iliyopita alimpiga kofi kubwa sana rais mstaafu Rais Mwinyi alimpiga kofi kutokana na hisia tu na si kitu kingine. Lakini pia hisia ilimfanya mpaka mwanamuziki Afande Sele akazungumza vibaya kabisa, akamzungumzia Mungu maneno mabaya kabisa, eti Mungu amekosea kumuondoa kiumbe chake Rais Magufuli. Hizo zote ni hisia. Hisia zinaweza zikakutengeneza, lakini pia hisia zinaweza zikabomoa. Ili tubalance hisia zetu, nini kifanyike? Lakini hapa tunazungumzia hisia za wananchi mbalimbali, hisia za waumini mbalimbali, mastaa mbalimbali waliomzungumzia Sheikh Walidi, sakata la Sheikh Walidi pamoja na BAKWATA. Wengi wamezungumzia BAKWATA hasi, lakini wengine wamezungumzia BAKWATA chanya. Leo tunaangalia waliozungumzia hasi, waliozungumzia kwa vitu vya tofauti, waliozungumzia maneno makali kabisa. Tuanze na MWIJAKU. MWIJAKU alizungumzia kitu gani kuhusiana na BAKWATA? MWIJAKU hisia zake zilimpeleka wapi? Kwangu mimi naona MWIJAKU aliongea kwa hisia kali kabisa, akaongea maneno makali ambayo inawezekana kwa wewe mtu wa kawaida unaongelea uchochoroni, lakini yeye MWIJAKU aliongelea hadharani kabisa kuwaambia BAKWATA nini kifanyike na BAKWATA mnatakiwa mfanye nini. Lakini pia alienda mbali zaidi kwa kusema kuwa hata yeye anaweza akagombea, sifa anazo, anaweza akagombea chochote kile BAKWATA na akachukua, kwa maana ya sifa anazo, dini kasoma na sheria anazijua za dini. Lakini kubwa zaidi aliliongea kitu gani? MWIJAKU huyu hapa.
Inna Allah ma'a sabirin, Mwenyezi Mungu yuko na wale watu wanaokusubiri. Na wauliza wale maulama, wale wanajua dini, wanafuata Qur'ani kweli? Yaani subira waliweka wapi? Unashika maiki, tumemsimamisha Sheikh Walidi, tumemchagua Sheikh Abasi aje kuwa Sheikh. Wewe ni Muislamu kweli au mmevamia Uislamu nyinyi? Kwa sababu kuna matendo, kuna baadhi ya viongozi wanayafanya, wanatupa nguvu sisi kuamua tunao uwezo kuzigombea zile nafasi na tukazichukua. Dini sisi tunajua, nakwambia tumewaachia wenzetu wapate nafasi, wasimamie, wasikengeuke, wasihisi BAKWATA ya kwao.
Tafadhali.
Zile nafasi hata sisi tunaweza tukazigombea. Tunataka elimu, zile nafasi zinataka elimu ya dini. Elimu nayo. Tunaweza sisi kufanya fitna na tukaingia pale tukachukua zile nafasi.
MWIJAKU tafadhali bwana.
Kwani kitu kinachoshindwa pale?
Lakini mbali na MWIJAKU tumwangalie pia mwanamama, mwanadada aliongea pia kwa hisia kali kabisa. Tunu Kilindo alizungumzia kwa hisia kali kabisa kwa kutaka, yeye alienda mbali zaidi kwa mapenzi na hisia kali kabisa. Hisia zake zimemtuma azungumze kwa anatamani aolewe na Sheikh Walidi, lakini pia sio kuolewa tu, hata mahali anatamani yeye pia.
La yule dada alikuchafua.
Hebu rudia tena, kuziba pengo unamaanisha nini sasa?
Namaanisha kwamba Sheikh Walidi mimi muda wote wakati wote sihitaji hata mali yake sentano. Wallahi naapa kwa moyo wangu nahitaji Sheikh Walidi aje anioe. Wallahi ladhim.
Dada Tunu tafadhali.
Wallahi ladhim, naongea kitu kutoka moyoni mwangu. Nataka nimuonyeshe mwanamke mwenzangu, wewe umemdhalilisha, sisi tunampenda.
Wewe unataka umfundishe mwanamke.
Ehe, yeye kamdhalilisha, mimi nampenda tena, nampenda sana Sheikh Walidi.
Lakini umeongea kitu kizito hapo kusema kwa. Lakini pia mbali na Tunu Kilindo tumeona pia wahadhiri, viongozi wa dini. Tumemwona Sheikh Muhoro akiwa anatoa hisia zake kali kabisa. Hisia zinaweza zikakujenga, lakini pia hisia zinaweza zikabomoa. Nini kifanyike ili hisia zetu tuzitumie vizuri, hasa katika taharuki, nyakati za taharuki kama hizi zinazoendana na wakati huu? Nini kifanyike watu mbalimbali wakiwa wamepatwa na taharuki kama hizi? Sheikh Muhoro nini alichokizungumza?
Atolewe pale, awekwe kule, haiwezekani. Itafika mahala mtafika mpaka mtamtoa mufti mwenyewe, kwa sababu kunakokwenda huku mwisho wa siku atakuja kutengenezewa zengo hata mufti. Maana hawa ambao leo anatengeneza zengo kumtengenezea Sheikh Walidi, akitoka Sheikh Walidi kesho atakwenda kumtengenezea na Sheikh mwingine mkubwa. Mwisho wa siku nchi yetu itakuwa ni badilisha bandika bandua ya mashehe. Mwisho wa siku dini yetu inaonekana kama dini ambayo watu ambao hawaeleweki. Sheikh Walidi, simama wewe katika msimamo wako na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ataendelea kukuhifadhi. Unapendwa Sheikh, wallahi imethibitika tendo la kutolewa kwenye nafasi yako ni tendo ambalo limethibitisha wazi jinsi gani kwamba unapendwa. Allah anakupenda, Mtume anakupenda na Waislamu tunakupenda.
Madhaifu yako Sheikh Walid atabaki madhaifu yako, lakini utendaji wako wa kazi kwenye dini sisi tutaupokea ule. Na kwenye madhaifu tunasema kila mtu ana madhaifu yake na kila mmoja anakosea. Lakini sisi tunasema ya kwamba mbora mkoseaji ni yule ambaye anafanya toba kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Nikimaliza, ndugu zangu wa Tanzania wote kwa ujumla, Waislamu hata wale wasio Waislamu ambao wameguswa na hili tukio la kadhia la Sheikh Walid, hebu tukae kimya insha Allah Taala, tusitengeneze miamko yoyote hivi sasa, kwa sababu nchi yetu tunafahamu ipo kwenye mazingira ambayo watu wanaitizama kwa macho kumi kumi ili kuweza kuivuruga nchi yetu amani yake. Hebu
Naam, Sheikh Muhoro nadhani tumemsikia wote, lakini tumsikilize pia Sheikh Mkongo, nini ambacho alichokizungumza kutokana na hisia. Kila mtu ana hisia, lakini katika nyakati za taharuki tunafanyaje ili tutumie hisia zetu vizuri? Sheikh Mkongo.
Yake kwa sababu ya tuhuma za huyu mwanamke sio kweli, kwa sababu hazitoshelezi kwamba hizo tuhuma ni za kweli. Kwa ni muombe mufti wa Waislamu, rais wa Waislamu Tanzania, baba yetu tunakupenda, lakini angalia safu yako ya viongozi, kuna watu hawakufai. Leo tumeona mnatuambia kwamba Sheikh Walid hajakamilika, lakini kama tutachunguzana pale BAKWATA nani atakaa? Yaani kama tukisema tuanze kutafutiana sababu ni nani atakaa pale BAKWATA, huyo ambaye amekamilika, kwa sababu unaweza ukawa sio mzinifu lakini mwizi. Unaweza ukawa si mzinifu ukawa pengine ni mganga mcheza mazingaombo. Hakuna mkamilifu, hatuna mtu ambaye amekamilika 100%, hatuna. Mimi nilicholaumu na ninachoendelea kuumia, siumizwi na Sheikh Walid kuondolewa akiwa na makosa, lakini wangemuhami katika tatizo hili. Walitakiwa wamuhami, wamkinge Sheikh Walid, wamzunguke, waseme sio kweli, sio kweli, huyu ni shekhe. Lakini wao wote wamemtupa, yani wamemtoa kama kafara, yani kana kwamba walikuwa wanamtafuta mahala wamtupe. Angalia maajabu, mfano huu ni kama vile Sheikh Walid alikuwa juu ya mlima, alafu chini kuna korongo. Sasa Sheikh Walid anataka
Naam, hizo zote ni hisia katika nyakati za taharuki. Nini kifanyike ili mradi tutumie hisia zetu vizuri? Nini kifanyike ili tubalance hisia zetu? Kwa sababu kila mtu ameongea kwa hisia zake. Maneno magumu yanatoka wapi? Yanatokana na hisia. Yani kila mtu anapopokea jambo analipokea kwa aina yake. Mimi naitwa Kheri Mpinga Shari, nitakuwa nakuletea update mbalimbali za mashehe, update mbalimbali za maustadhi, lakini update mbalimbali za kijamii unazipata hapa hapa Naso TV. Wakati haurudi nyuma. Wabillahi tawfiq.